Sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu.
Ingie katika neno lake Mungu asubuhi ya leo. Ninafurahi kwa sababu ya Mama Eva na vile ambavyo huwa naombea watoto. Bwana asifiwe sana. Ukisikiza utasikia kwamba anaomba kutoka moyoni kwa sababu ana watoto. Watoto wana hatari nyingi sana. Wameweka social media, sijui kama ni jana ama juzi, mwanamke ambaye yuko Kenya anaiba watoto na kuwapeleka nje. Na wale watoto wengi wanamalizia kwenye vyumba tunavyoita kwa Kiingereza brothels, especially watoto wa kike na wa kiume. Vijana wanalawitiwa na wasichana wanafanyishwa kazi ya umalaya, wanauzwa. Lakini Mungu ni mwaminifu. Tuombee watoto wetu na ili hatima zao ziweze kuafikiana. Naomba tufungue kitabu cha Maombolezi, Lamentation 5, tusome aya yake ya 7 na ya 8. Lamentation chapter 5 verse number 7 and 8. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Nirudie tena, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala na hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Naomba nilete ujumbe ambao nimekuwa nikiutafakari kwa kipindi si kirefu sana, lakini nimekuwa nikiwazia jambo linalohusiana. Ujumbe huu nimeupa kichwa cha Dealing with Evil Family Altars. Dealing with Evil Family Foundations, your altar foundations. Na natamani nitumie neno hilo kama utangulizi tu, ingawa tunaweza kusoma maandiko mengi. Mwandishi Yeremia anapoomboleza anasema kwamba baba zetu walitenda dhambi, na inaposemekana hawapo, lugha nyingine ni kwamba wamekufa, lakini sisi tunayachukua maovu yao, ama matokeo ya maovu walioyatenda yanatupata sisi. Na Biblia inasema hata hivyo tumetawaliwa na watumwa na haionekani mtu wa kutuokoa na mikono ya hao watumwa. Nitangulie kwa kusema kwamba kama jinsi ambavyo mijengo ina misingi, mataifa yana misingi, jamii zina misingi, na hata sisi kama watu binafsi we have foundations. Na tulisema katika ibada ya kwanza ya kwamba there are good foundations and there are bad foundations. Hebu nione hii verse inasema wazee wetu walitenda dhambi na hawapo tena, nasi tunateseka kwa sababu ya makosa yao. This is a good version. Nasi tunateseka kwa sababu ya makosa yao. Kuna mtu wa Mungu aliyesema ya kwamba miaka 30 iliyopita elimu kama hii ninayoifunza siku ya leo haingepokelewa, maana tuliamini kwamba mtu akishaokoka mambo yote yamefanya nini? Yameisha.
Lakini ingawa tuliamini hivyo, kuna mambo hata baada ya kuokoka tumeona ya kwamba yanakabili familia, yanakabili mataifa, yanakabili jamii. Na mambo haya ingawa tuliokoka, ni dhahiri basi ni lazima tuyashughulikie. Kama kunao msingi faulty uliowekwa katika jamii, tulisema hapo wakati mwingine ya kwamba tukishaokoka sisi ni makuhani wa familia zetu, na ni sisi ambao tunafaa kusimama na ili kisicho sawa tukifanye kuwa sawa. Nilikuwa nashangaa sana niliposoma, utaenda kujisomea tu Waibrania 7, inaongea kuhusu ukuhani wa Melkizedeki na ukuhani wa Lawi. Inasema zama za ukuhani wa Lawi kulingana na sheria, aliyepokea fungu la 10 ni Lawi. Lakini maandiko yanasema ya kwamba sasa anayepokea fungu la 10 ni kuhani mkuu Melkizedeki ambaye ni Kristo Yesu. Na Biblia inanena ikisema hivi ya kwamba Ibrahimu alipokutana na Melkizedeki, ambaye tafsiri ya jina lake ni mfalme wa Salem, alikuwa ni mfalme wa Salem ambayo tafsiri yake ni mfalme wa haki na amani. Unakumbuka zamani alipokuwa Ibrahimu amewatuma watumwa wake 318 na wakaenda wakamuokoa Lutu. Nĩmũraririkana? Tondũ mukendora fani mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa anarudi, Biblia inasema alimpatia Melkizedeki fungu la 10. Uguo ni wega gukugwetera gicunjĩ gĩtianjirie na watho, gĩcunjĩ kĩanjĩtie tene. Fungu la 10 hawezi kuanza. In fact Biblia inasema lilianza miaka 400 kabla ya sheria. Kwa hivyo fungu si katika eneo la sheria kama alivyosema ndugu yetu Joe, ni kati ya vitu ambavyo vilivyotengwa kwa ajili ya Mungu, the set apart principle. Lakini kile nilitaka kusema ni hiki wapendwa, Biblia inasema kwamba Ibrahimu alipokutana na Melkizedeki alimtolea fungu. Na unakumbuka ya kwamba ingawa ni Lawi aliyepokea fungu kulingana na sheria, Biblia inasema Lawi alilipa fungu akiwa kwenye viuno vya Ibrahimu. Okay. Niguthi mũrathi kahora, Mwathani arogocwo. Ibrahim, huyu Lawi alilipa fungu akiwa kwenye viuno vya Ibrahimu. Na niwe gakuririkana Lawi hakuwa mwana wa Ibrahimu, Lawi alikuwa mwana wa Yakobo. Ili kusema kwamba Isaka alikuwa ndani ya Yakobo, ndani ya Ibrahimu, naye Yakobo akawa ndani ya Isaka, naye Lawi akawa ndani ya nani? Ya Yakobo, na ili Lawi alipe fungu akiwa ndani ya Ibrahimu. Nĩmũranyita? Nikawaambia wapendwa, mchana asubuhi ya kwamba mtu anapoolewa, mama Muthee haolewi na mtu, anaolewa katika jamii fulani. Na mama Lydia kabla hajafa kuna kitu aliniambia. Walikuwa wanasema ati ruruka rwa kebu rutithiragwo ni mũmũng'ũtu. Kuna mambo fulani fulani yaliyopo kwenye familia fulani fulani yakitegemezwa na misingi waliotokea. Na mambo haya ingawa tunataka kufunga macho na tuonyeshe kama kwamba hayapo, ukweli ni kwamba yapo sasa hivi. Hatuwezi kufunga macho tuonyeshe ni kama kwamba mambo haya hayapo, maana yanaathiri watu. Mama Sami, wewe ni shahidi, nafikiri umeenda hospitali na uliposema unavyougua, daktari anakuuliza kwenye familia yenu kama kuna mtu aliye na kuna history, tunaziita hereditary Diseases. Ni disease ambazo zinapitishwa na damu. Okay. Ni zinaitwa za ukoo. Okay. Lakini ukweli wote ni kwamba tulisema kaika ndio hii sasa. Naye Abrahamu akampa sehemu moja ya kumi ya vitu vyote alivyokuwa navyo. Maana ya kwanza ya jina Melkizedeki ni mfalme wa uadilifu, na kwa vile yeye alikuwa mfalme wa Salemu, jina lake pia lina maana ya mfalme wa nini? Wa amani. Singependa kurudi huko, lakini kile ambacho ninachokisema, upende usipende, ulizaliwa kwenye familia fulani. Na niwashauri vijana leo, wewe ambaye hujaolewa ama hujaoa, kabla hujaingia kwenye ndoa, geria gucimba umenye familia ĩkoragwo ĩhiana atĩa. Kuna familia mimi nilipofika kuoa, baba mzee Samson aliniambia usioe kwa familia ya watu wa mbari fulani. Okay. Okay, hiyo ni yangu. Lakini kile ninachosema wapendwa, asubuhi ya leo, kuna misingi ambayo shetani anaitumia kuhangaisha watu wetu, kusumbua watu wetu, kuzuilia watu wetu. Lakini leo hii kwa mamlaka ya jina la Kristo Yesu, tulisema katika ibada ya kwanza, ukishaujua ukweli, ukweli utakuweka huru. Na kama ni mwana wa Mungu atakayekuweka huru, utakuwa huru kweli kweli. Nilipotembea Samburu, nilishuhudiwa na mishonari Moremi, na akaniambia kuna mwanamume Moran alikutana na mwanamke, nafikiri ni Mturukana. Huyu mwanamke alikuwa ni mjamzito na alikuwa na katoto kadogo. Alikuwa ni mjamzito na akawa na katoto kengine kadogo. Nafikiri walikuja cattle raid. Na alipojaribu kumsihi yule mwanamume asimuue na wala asimuue yule mtoto, alimsihi sana, na yule hakukubali. Alimuua yule mama, akakaua kale katoto kadogo, na hata yule mtoto aliyekuwa tumbo akamuua. Baadaye huyu Moran alipata mke na akaanza shughuli za kutafuta mtoto. Amekuwa na miscarriages 10. 10. Mimba yake akifunga mimba, kuna mahali inapofika inamwagika. Kama maisha yako yamejengwa kwenye msingi usio wa kiungu, na ukiwa hutambui mamlaka yako na mahali pako katika Kristo, shetani huenda ikawa atachukua advantage. Lakini leo hii kwa mamlaka ya jina la Kristo Yesu, rudisha macho yako nyuma, ujue kwenu mnaishi jinsi gani, na ushughulikie kila msingi usio wa kiungu. Lakini ndũkwenda kũria nyina mũthenya. Mũndũ ũrĩa wahonokire atarĩ na ritho rĩmwe, ahonoka ritho nĩ gũcoka rĩacokire. Wahonoka ũguo warĩ na thirĩ wa mũndũ wa njoki nĩ kũrĩhĩka warĩhĩkire. Yeah? Okorwo waikara nyũmba ya gũkombora ũkire ũkĩmwĩra raba yanda raba cika Ngai agocwo, niĩ ndĩrahonokire maũndũ ma nyũmba nĩ kũrĩha kũrĩha nyũmba yene. Ni lazima tuelewe kuna mambo tunayostahili kuyashughulikia. Mũndũ wa Ngai akiuga ufalme huu tulio nao si ufalme wa baraka tu, ni ufalme wa responsibility. Kuna mambo tunayostahili kuyafanya. Hebu nikwambie, hili neno la Kiingereza if limetumika katika Biblia zaidi ya mara 300. If, kama. Hii kumaanisha kwamba kama kwamba kuna kitu utakachokifanya. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Dictionary gũkũ ũmũthĩ. Oh, mwĩkuo inyuĩ. Ugai amina, ndeithia itu. Ona kanitha kangĩrĩra ugai tu amina.
Mũnjĩkĩre hinya Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Kuna watu wanahangaika leo si kwa ajili ya wao wenyewe, lakini ni kwa ajili ya dhambi zilizofanyika, ni kwa ajili ya misingi waliowekewa. Nimekuwa na Daktari David Matolo ametoka Garissa, wa kanisa la Redeemed Gospel, na akawa akisema hivi. Alikutana na rafiki yake mmoja akamwambia, mimi ni mtoto wa babu yangu, ni mwana wa guka. Hii inamaanisha kwamba the grandfather penetrated the mother na akamtia mimba ili huyo azaliwe. Ili kusema kwamba familia hiyo inapoendelea misingi yake si sawa. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niulize hivi. Hivi vitu vimewekwa hapa sasa hivi, mtu asipoviondoa mama Mumbi hata baada ya miaka 3 tutavikuta wapi? Lazima kuwe na mtu atakayeshughulikia mambo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana usiposhughulikia hamna mwingine atakayeshughulikia. Katika ibada ya kwanza nikawa nikiongea habari za Gideoni katika mlango wa 6 wa Waamuzi. Gideoni amezaliwa na uwezo mkubwa. Maana definition inayopeanwa ya Gideoni, malaika alipomkuta anamuita a mighty man of valor. In fact, amucokereirie maita merĩ akimwita mũndũ ũyũ karau. Matuma mwĩta mũndũ kĩ? Hey. No ũyũ ũretwo mũndũ karau rĩ, arakonyorera ngano kĩmirĩro-inĩ kĩa ndibei. Confusion. Ai. Ai, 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 ai. Praise the name of the Lord. Ninasema huyu anayeitwa Gideoni, Gideoni aliye mkuu, Gideoni aliye mtu jasiri, Gideoni aliyezaliwa awe mkombozi wa Israeli. Watu wanapojificha kwa Wamidiani, hata Gideoni anajificha. Lakini mbingu zinasema wewe ni mtu shujaa, Mwokozi wa Israeli ni wewe. Hutirie mũndũ mwĩrĩ nĩwe ũkarũgamia nyũmba yanyu. Inene mũndũ mwĩrĩ nĩwe ũkarũgamia nyũmba yanyu. Kuona kwamba umeokolewa kwa wakati kama huu, ina maana ni wewe Mungu aliyekuchagua usimame kwa ajili ya nyumba yenu. Makua matarĩ ahonoki no mũkerano na Ngai. Gideoni alipokuwa amejificha, kumbe nyumbani kwao kuna madhabahu, na si madhabahu yake, ni madhabahu ya baba yake Yoashi. Kuna madhabahu ya Baali na kuna kizingiti cha Ashera. Na madhabahu haya mimi nikiangalia ninaona yananena kinyume cha kuendelea kwa Gideoni. Inua mkono wa kuume, sema sitazuiliwa. Sema vizuri, sitazuiliwa na misingi ya aina yoyote. Ayayayayaya. It doesn't matter whatever foundation. Kuna mambo mazito sana nilisikia na watu kwamba kuna watoto wanazaliwa na wakizaliwa, what do we call it? Twaritarurira rutiteagwo nĩ kuoywo yako, na watu wanafanyiwa dedications za kishetani. Na msichana tulikutana kanambia, nafikiri akiwa tumboni mwa mama yake alipeanwa kwa shetani. It doesn't matter utajenga ghorofa ngapi juu ya msingi, msingi ukiwa si sawa, matetemeko ya ardhi yatakapokuja na upepo uvume, jengo hilo litaanguka. Stability ya jengo na survival ya jengo inategemea msingi. Ai. Hey, Bwana Yesu asifiwe. The devil is in trouble today. Bwana Yesu asifiwe. Hizi jumbe shetani hangependa zifundishwe, anataka zikae sirini tu na ili watu waendelee kuteseka. Lakini leo kwa mamlaka ya Kristo Yesu tunatoa nuru.
Kigongona kĩu kĩa Baali na Ashera ũtharie. Ai. Hey. Praise the name of the Lord. Destroy that. Okay. Tanitue atĩrĩ. Utakuta ya kwamba kuna mambo yalijirudia rudia sana kwenye, maana njia moja ya kujua kuna msingi muovu katika familia yenu ni mambo kujirudia rudia. Tulipokuwa tunaongea na Daktari Matolo, alituambia kwamba kuna rafiki yake ambaye alimwambia hawaendi beyond the age of 45 years. Makinya 45 mathiko makanjia kwaya na nĩ marigũkua mũno. There was a faulty foundation. Lakini aliposema hivyo watu waka engage warfare. Na huyo rafiki yake bado yuko hai hata sasa. Yani mũrandora ta maũndũ maya rĩo nĩ njiguaga mwe, yani mũtiũĩ maũndũ ona kwanyu gũtirĩ ũndũ mũĩ ona ũmwe. Atĩ kwĩ Wambũi ũhikaga agĩcokaga mũciĩ. Wambũi wa Kĩmani nĩ acokire, Wambũi wa Mwangi nĩ acokire, Wambũi wa Kariũki nĩ aracokire. Na tunaangalia tu tunaona ni mambo ya kawaida. Si kawaida, si kawaida. There is a foundation that needs to be dealt with. Aya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na cha ajabu ni kwamba alipoenda akaubomoa msingi Gideoni, the following day, hata kabla hiyo Bwana alimwambia baada ya kubomoa utaniinulia mimi madhabahu, umtoe sadaka yule ndume wa baba yako, si yule wa kwanza, yule wa pili aliye na miaka 7. Yaani ni Ngai ũrarũmĩrĩra kinya kũmenya details cia mĩaka yake ya ng'ombe ndume, na kama gũtirĩ ĩmwe kwanja wacikwe ndume cigana ĩyo ya mbere na ya kerĩ, ndũkarute ĩrĩa ya mbere, ũrute ĩrĩa yake ndiũĩ nĩkĩ kĩu ningĩ kĩu kĩragiria yage kũrutwo ĩrĩa ya mbere, rutwo yake ndiũĩ kana nĩ fittings inĩ cia numerical significance thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ya mĩaka 7. Okay. Na kilichoko ni kwamba alipofanya hivyo, alienda, aliogopa kufanya mchana, mnakumbuka? Alienda akabomoa madhabahu usiku. Na hata ingawa alibomoa akiwa na wanaume 10 watumishi wa baba yake, the following day ilijulikana ni yeye aliyebomoa. Wanaume wote walikuja na wakasema Gideoni lazima afe. Nashukuru Mungu kwa ajili ya Yoashi, ingawa alikuwa ameleta idol worship kwenye familia yake, alisema mnenda mutetere Baali. Akasema kama Baali ni Mungu ajitetee yeye mwenyewe. Ndipo Gideoni alipewa jina lingine akaitwa Jerubbaal, maana alirepel kinyume cha Baali. Inua mkono, sema nimekataa kata kata kwa jina la Yesu Kristo madhara ya misingi miovu. Yaani nyinyi mtara moko mnamaanisha ati? Ningeomba nijue tu nyinyi ambaye hamuinui mikono mnamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Nasema inua mkono wako wa kuume. Sema nimekataa kata kata kuzuiliwa na madhara ya misingi miovu iliyowekwa na wazazi wangu katika jina la Yesu. Wapendwa, mbele tutaendelea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Haleluya. Si mlikuwa hapa Sarakei akisema kila alipotoa tape na CD, kuna rafiki yake waliyekuwa wanaimba gospel songs na yeye niwe wakoragwo wa mbere kugura na siku nunua akasikize, alikimbia nayo wapi? Malindi, baharini, kwenda kufunga kuendelea kwa Sara, kwenda kufunga upanuzi wa Sara. Ndio maana aliimba wimbo huu akasema, maneno yoyote yaliyonenwa na walio hai na hata waliokufa hayatafaulu. Jamani, hayatafaulu. Kila misingi iliyowekwa na walio hai na waliokufa haitatuzuilia kwa jina la Kristo Yesu. Oh, hallelujah! Praise the name of the Lord. Every evil Sara alipoimba hapa, kuna nyimbo aliimba hatukufikiria ni zake. Tuliongea na watu wa Samburu about the effect of words, maneno. Maneno yana nguvu. Usichukulie hivi hivi. Na nikashangaa maana nilipata ufunuo Balaamu alipokuwa aende alaani Israeli. Wamuthenya ndĩronire Ngai ndehokeire Gabriel dealings cia Balaam. Ngai we mwene niwe wathire kwa Balaam. Unachukua muda sana kuelewa. Praise the name of the Lord. Njĩrĩra mũndũ gwĩ kũndũ Ngai atatũmanaga, we mwene no ũthiaga. We mwene. God never sent the angel Gabriel. Biblia inasema yeye mwenyewe ndiye alienda. Wasema walipofika kwa Balaam, Mungu akauliza Balaam, aya ndea. Kaambia matũmĩtwo nĩ Baraki, numia andũ maraumire Misiri, tondũ nĩ mamũgĩtĩire hinya, no ndũngĩragĩa no ũguũrio naguo Isiraeli rĩtiamenyaga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, mbara yarũagwo nĩ Ngai kũndũ matarĩ. Gusa jirani mwambie maneno yoyote yaliyonenwa na walio hai na waliokufa hayatafaulu kinyume chako kwa jina la Yesu. Haleluya. Oh, kuna kidude wanarusha kule Australia kinaitwa boomerang. Boomerang kimekaa hivi. Boomerang wanasema ile nguvu utatumia kukirusha ndio nguvu nao ipatia cha kukurudia. Boomerang ukirusha iende kwa mlango kule, itafika kwenye mlango ibingirie, irudi mpaka mahali ulipo. Kiugo kĩrĩa gĩothe kĩanatũmwo kĩ destroy ministry yako, kana kĩ destroy family yako, kana gĩkũ destroy ta mũndũ particular, gĩgũcokerera andũ acio magĩtũmire na the same force. Mahoya marĩa manehingwo ndũkanatuĩke kĩndũ. Ai. Hey. Tugaga tunasema a curse without a cause cannot land. Laana isiyokuwa na sababu haiwezi kumshika mtu. Ukinipangia maombi nisambaratike, ama huduma yangu isambaratike, na ndire na ũru nawe, we nowe ũgacokerwo nĩ ũru ũcio. Somebody say every evil foundation. Ugai na mũgambo igũrũ, every evil foundation that was laid in the past shall not hinder me, it shall not hinder me. Hallelujah. Glory to God the Most High. Zikanuga maluka. Praise the Lord. Hallelujah. Hey. Madhabahu ya Joashi yalipoanguka, Mungu akamwambia Gideoni, ninapeana Wamidiani na utawagonga kama mtu mmoja. Amen. Somebody say the battle belongs to the Lord. Whatever foundation, msingi wowote uliowekwa ambao ni faulty, ambao ni evil, na ili usiwe kitu. Na unajua misingi inapowekwa, niliona Wahindi waliweka fedha kwenye misingi. Sijui kama mumeona wanapojenga barabara wa China wanafanya nini? Si mliona wanachoma nguruwe? Eh? Foundations ile tena sio inheritance ile tena udhini wa Afrika sio inheritance nzuri sana, maana babu zetu na baba zetu walitegemea sana uchawi, walitegemea sana ushirikina. Okay, kuhethi ikiruta shati thaa ici no ukore ndĩ mũkare gũkũ. Okay, tigai kũndora bani na niĩ ona wĩna maũndũ marĩa wĩ namo. Ndĩragwaga ndarĩagwo nĩ nda mũno ndĩ mũnini. Rĩu ndiatwarirwo thibitarĩ nĩ gwĩka atĩa? Na hĩndĩ ĩyo ũrakaywo na kanyũi ũreciria ũrakaywo ũguo, ithe gũtirĩ maũndũ marerwo. Coke ũthuguo indo ingĩ thĩinĩ. No citiathiriĩte, nĩthiĩte wega, Ngai nĩanjiguĩrĩire tha. Ninasema kila msingi ambao haujashughulikiwa maishani mwako, Hautawasumbua watoto wako, maana umetambua kweli kila misingi mababu walioweka. Sikieni neno la Bwana, hamtatuzuia, tutaenda mbele kwa mamlaka ya jina la Yesu. Every foundation. Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna familia utasikia babu alijinyonga, mjomba akajinyonga, mjukuu amejinyonga, na hiyo kitu unauliza maregitirake why? Unakuta hakuna. But the whole truth is that there is a foundation that has never been dealt with. Kuna msingi ambao maishani haujashughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyu Moran sasa inabidi aonane na watu wa kiroho, aongozwe kuvunja hiyo kile kitu alichokiweka, ikawa ni a cause of a curse over his life. Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nauliza, Bwana Yesu asifiwe. Katika Isaia 51, Isaia 51, Biblia inasema hivi. Biblia inasema, nisikilizeni nyinyi mnaifuatia haki, ninyi mnaotafuta Bwana, uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa, na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Biblia inasema mwangalieni Ibrahimu baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu nalimuita, nikambariki, nikamfanya kuwa wengi. Waisraeli wanakumbushwa walikotoka, mwamba waliochongwa kutoka kwao, wanakumbushwa habari za misingi yao. Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na wanaambiwa baba yao ni Ibrahimu. Ninasema lazima kila mmoja wetu kuna mahali alikotoka. Hebu tizama, Biblia inasema alimbariki Bwana na akamfanya kuwa wengi. Kwa hivyo kila mmoja wetu kuna mahali tulikotoka. Sijui kama umesikia kitu kinachoitwa DNA. Amen. Saizi watoto wetu wale wasichana wetu wakienda watolewe damu, wafanyiwe test ya DNA, itatambulikana ni watoto wetu na Mama Eva, kwa sababu kuna similarities watabeba. Sijui kama mmeelewa ya kwamba kuna dude zinazoitwa katika biolojia chromosomes na kuna gene inayoitwa the Y gene. Okay, nimufundishie biology nini? And the X gene. Ili kusema kwamba jini ino chromosomes zinapounganika, yai la mwanamke na mbegu ya mwanaume zinaunganika 26, 23, 23. Kwa hivyo kamilifu ni 40 na ngapi? Na 4. Na kuna katika mwanaume anazo X chromosomes katika mbegu yake na ana the Y chromosome. Kwa hivyo ikienda na ya mwanamke X na X nyingine kanazaliwa kasichana. Na ikipatana X na Y kanazaliwa kakijana. Ninasema hivyo wapendwa, maishani mwetu ni wega kumenya gwĩ kũrĩa tumĩte. Na angĩkorwo kwĩ maũndũ ngomangĩtĩkĩra advantage, tũrũgame ũmũthĩ tuge ca ndũkũgera rĩngĩ, ndũgũthĩnio ũngĩ, gũkũ ndũkũraga ũngĩ, gũkũ ndũkũrwario ũngĩ. Tumekataa, tunasimama katika jina la Yesu Kristo. Somebody shout hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna misingi lazima tufanye nini? Tushughulikie, tushughulikie. Lazima tushughulikie misingi mingine. Tushughulikie mambo yanayoweza kupitishwa kwa damu, mambo yanayoweza kuwa yalipitishwa kwa maneno.
Kuna kijana alimchapa sana baba yake na akamvutia chini. Alipomfikisha gate, baba akamwambia, "Mũriũ, nginya haha. Tonoho ndakinyirie gukaguo na noho gakinyio. Nifikisha hapa, maana hapa ndipo nileta babu, na wewe hapa ndipo utakapo." Foundations. Foundations. Ukona waciarire mwana ndahia na rĩake na warũmĩrĩra ũgakora ona ũcio wĩtĩtwo rĩtwa rĩake kwa Mwangi wanyu tathiaga wega, wamũrũmĩrĩra gwa Kĩmani ndathiaga wega, na hihi marĩagwo nĩ njohi, hihi marĩagwo nĩ ndawa cia kulevya, hihi matiĩhotaga. Lazima tuangalie, tuulize ni nini kinachofanyika. Maana mwanamke kwa afya mimba, nino mutumia kugĩa na miscarriage 10, it's not normal. It's not normal. Ona igĩrĩ ti normal. Ũgakora ciana ciĩtagwo fulani ikũraga ciathiĩ gũkenererwo nĩ aciari igakua. Lazima tuangalie, tuulizane ni nini kinachofanyika. Niĩ nĩ ndĩciũria icio mbere ya Ngai nyina mũndũ. To Ngai no mũrie kĩũria mũrie gũkũ ĩ rĩu maya rĩ namo rĩ. Naona mnaniangalia fani. Nasema kuna mambo unayofaa umuulize Mungu. Kwa sababu si sawa, si sawa, si sawa. Yanakula furaha ya wokovu, yanakula kuendelea kwetu, yanakula ufanisi wetu. Mnakumbuka Lawi mwana wa Yakobo kwa hasira, Dina aliposhikwa kwa nguvu Shekemu na mwana wa Shekemu, Biblia inasema nini? Maandiko yanasema alighadhabika sana Lawi na akaghadhabika Simeoni, na wakawadanganya watu wa Shekemu, wakawaambia, mkitahiriwa tunawapa binti yetu Dina awe mke wenu. Kumbe walipanga siku ya tatu hĩndĩ ĩrĩa mũrũme ona ũmwe wa Shekemu atangĩringa ngi, wakaingia huko Simeoni na Lawi marĩ arakaru matinagia ng'ombe mĩting'oe magĩcitemaga mĩtari na wakaua wanaume wote wa Shekemu. Ukiangalia katika Mwanzo 49, Yakobo analaani ghadhabu, hasira ya Lawi na Simeoni. Hebu angalia, hebu tupatie hiyo. In fact, kuna mahali Yakobo anapobariki watoto wake anasema atawatawanya Simeoni na Lawi katika Israeli. Guteithie ngwĩre Simeoni macokeire Sinai mwena wa Ngai na Ngai akĩmehĩtĩra megũtũra marĩ athĩnjĩri. Magĩcoka ningĩ makĩlose matukũ ma Eli rĩrĩa ciana cia Eli athĩnjĩri mataikarire wega. And Jacob called unto his son and said, Gather yourselves together, that I may tell you that which shall befall you in the last days. Mbili. Gather yourselves together and hear ye sons of Jacob, and hearken unto Israel your father. Tatu. Ruben. Kitoa Biblia nayo kwaje. Ruben aliweka msingi mbaya, nyinyi mnajua. Msingi Ruben aliyoweka, alilala na mamake mdogo Bilha. Alimseduce mamake mdogo na akalala naye, na mbaya zaidi alilala naye kwenye kitanda cha baba yake. Na katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinasema mtu asilale na mke wa baba yake, maana anapolala na mke wa baba yake anafunua uchi wa baba yake. Ruben akalala. Okay, I'm not used to preaching such messages. Maana ni ngumu sana. Lakini kama tuta establish kanisa na maisha ya watu wabadilike, lazima tuwaambie kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hata nilikuwa nafikiri kuna ujumbe najitayarisha na huo itabidi Mungu anisaidie sana. Maana nitaongea kuhusu madhara ya usherati, dhambi ya ngono, matokeo yake. Madhara yake ni makubwa sana sana. Maana kitu kimoja ni kwamba Biblia inasema aibu ya mtu Anayefanya dhambi ya ngono haitaondoka milele. Maandiko yanasema heshima yake itapewa watu wengine. Biblia inasema utajiri ambao ungekuwa wake utapeanwa kwa wengine. Mtu mwaraugire, wale wanaosimama mbele yako na kukuhubiria ndio watakaotegemeza kama utaingia mbinguni ama utaingia. Maana ninaweza kuja hapo wapendwa, niwapake mafuta na theolojia yote niliyo nayo, lakini itakuwa na manufaa gani ikiwa mwisho hatutamuona Mungu? Ruben alifanya kitendo cha aibu. Sikia vile baba yake anasema, wewe Rubeni mzaliwa wangu wa kwanza, anamuita my might, the beginning of my strength, the excellence of my dignity and the excellence of my power. Aboko ameusana. Bibi Ruben, Biblia inasema Mungu nino Rubeni neno anasema, Yakobo anasema wewe Ruben ni mzaliwa wangu wa kwanza. Number 2, wewe ndio nguvu zangu. Number 3, wewe ndio mwanzo wa nguvu zangu. Wewe ndio excellence ya dignity ya kwangu. Wewe ndio excellence ya nguvu za kwangu. Okay. Kumbukeni, okay. Umenipoteza wapi? Hebu tuweke Kiswahili kama kipo tafadhali. Mtu nasema msingi. Tukaweka msingi. Sema vizuri, msingi muovu hautanizuilia na wala kuzuilia watoto wangu. Nasema useme vizuri, msingi muovu hautanizuilia na wala kuzuilia watoto wangu. By the way, babu yangu aliitwa Wakaheri, na kabla Lydia mama yangu kufa akaniambia Romia Kihara takia Wakaheri guka guka. Sasa Wanjoki, sisi nywele unaona zinaenda. Siwezi inuka leo niseme I do not belong to the Wakaheri family. I belong to the Wakaheri family. Kuna DNA ya Wakaheri ndani yangu. Lakini sasa baada ya wokovu kuna msingi mwingine umewekwa. Msingi wa Kristo. Shetani hata take advantage. Jamani, nimekataa. Mbele nitaendelea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jamani, nasema kila msingi muovu uliowekwa katika familia yako, naomba usiathiri familia yako, naomba usiathiri watoto wako. Hallelujah! Praise the name of the Lord. Amen. Yaani nafikiri ukiwa na mpango wa kando na hakuna mtu anajua, Mungu hajui. Ukarira na wirire. Na uririe kinya ciana. Tutajifunza hiyo. Hiyo nilisema nitahubiri tu hapa. Mungu akiniweka hai. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Maana huyo mtu humalizia na aibu. Kuria andũ wonaga maũndũ mao marathiĩ ũcini. No moneke kĩambĩrĩria ta marathiĩ wega. No ũkona maũndũ mau nĩmanjia gwĩka atĩa? Hayaendi vizuri, nisiende huko. Wewe Rubeni ni mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu yangu ya tunda la ujana wangu. Wewe wawapita ndugu zako kwa ukuu na nguvu. 4. Sasa ona laana. Wewe ni kama maji ya mafuriko, lakini hutakuwa wa kwanza tena, maana ulipanda kitandani mwangu, mimi baba yako. Wewe ulikitia najisi, naam, wewe ulikipanda. Ukisoma Kiingereza utaona baba anaongea kwa hasira na huzuni, na akamlaani Rubeni. Huwezi imagine ya kwamba uongozi wa Ruben ulipewa mtoto namba 4, Yuda. Si mnamjua Yuda? Naye Yuda alizuiliwa kwa uongozi generations 10 kwa sababu alilala na Tamaru. Tamaru aliyekuwa ni mke wa mwanawe Yuda. Yuda alilala naye akifikiri ni malaya. Hata ninashangaa jinsi ambavyo wahuduma wengine wanafikiri wanaweza kuchanganya Usherati na injili na waendelee. It can't work. It won't work. Haitawezekana. Ona kaba ũgĩtige ũtungata ũthiĩ, no ndũgecirie ũgũtukania ũtungata na maũndũ maku. Gĩcunjĩ warehe gũkũ gĩtirĩ na thĩna, tũgũtarana tũhũthĩre, tondũ ũira wa ma biũ tũtitwaragĩra Ngai gĩcunjĩ nyina mũthĩ. Gĩcunjĩ tũhũthagĩrwo gũkũ nĩ wega ĩra mũndũ ũrĩa mũrigainie gĩcunjĩ kĩhũthĩkaga o gũkũ. Gũtirĩ hĩndĩ maraika matũmagwo magĩre gĩcunjĩ. In fact ngwĩre ũhoro wa ma biũ, thehemu nĩ niĩ ndĩaga na ukileta awa maina matikwaga gwĩtara agĩkĩrwo ũrĩa alaaniwa na baba yake. Look at the Reubenites from that time. Na utaona kwamba Yuda naye aliyenenewa maneno ya nguvu sana na baba yake, hata naye akazuiliwa. Huwezi kusema kwamba kijana wewe utaendelea katika wokovu na sehemu yako ya freedom unajiangalia pornography kwenye YouTube. It is not possible. In fact, wa kutizama pornography na kuangukia mtego wa porno, utafungua mlango wa kuwa demon oppressed ama demon possessed. Wewe mzee unayengoja kina mama waende usingizi na uone kanda zako za siri watu wanapokuwa wamelala, Ngai agũteithie mũno. Au mũtikiuga amina. Okay. Ngai atuiguĩre tha. Bwana Yesu asifiwe. Ruben akalaaniwa. Nilikuwa nimekwama kwa Lawi. Hebu tazama Lawi. Tuteremke tu. Biblia inaongea kuhusu Simeoni na Lawi ni ndugu. Silaha zao wanatumia kufanya ukatili. Lakini mimi sitashiriki njama zao. E roho yangu, usishiriki mikutano yao. Maana katika hasira yao walimuua mtu. Kwa utundu wao alikata mishipa ya ng'ombe. Kukwiraga matinagia ng'ombe mitari Steve. Mitari, yani mundu murakaru biũ mpaka anagonga akagutha mutari wa ng'ombe, ng'ombe ĩkagwa thĩ. Acoka akona mũndũrũme waruire thikũ ithatũ atangĩringa ngi, akamuhũra hiũ iria ũtarĩ wona. They killed everybody, every man in Shechem. The foundation of Levi is a foundation of anger. Msingi wa Lawi ni msingi wa nini? Wa hasira. Na nĩ mũrona Musa ũrĩa hĩndĩ ĩmwe arĩirie Ngai. Kũnjĩra he andũ aya othe nyama Ngai rĩ. Nĩ ndĩmaciarĩte, ndĩmarutaga kũ? Imagine mũndũ akĩra Ngai kana nĩwe ũciarĩte. Wanjoki, nĩ Ngai arera kana nĩwe wĩkĩte atĩa? Ũciarĩte. Mnakumbuka Musa hakuingia the promised land. Na kikwazo chake ni nini? Hasira. Anaambiwa na Mungu, nenea mwamba utoe mawe maji. Badala ya kunenea mwamba ambao Paulo anatuambia ni Yesu, anaunyuka viboko. Mungu anamwambia, you did not hallow my name. Hamkuheshimisha jina langu kulifanya takatifu machoni pa Waisraeli wote. Hamtaingia wewe na ndugu yako, kwisha kaput, kwisha. Musa alijaribu kuomba, Mungu akamwambia usiombe hivyo tena. Nimeamua hutafanya nini? Hutaingia. Dakika zetu zimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wa kuume, sema kila msingi. Ugaweka kila msingi. Praise the Lord. Every foundation, every evil zikanuka maluka. Hey! Hey! Tunasema waliozuiliwa waachiliwe, waliofungiwa kwenye mashimo waachiliwe, wanaolia leo waachiliwe kwa jina la Kristo Yesu. Be free in the name of Jesus. You could have come from a polygamous background. No kono na wĩna mũtumia ũrĩa wĩnake nĩ wonaga atumia angĩ. Na ti kwenda nĩke mũthingi kĩrĩa wĩkaga atĩa? Ĩ kwahĩtũka mũciare ũkona kweli ũcio nĩ mũciare. Ngai no ũrĩa ahonokete. Hey. Lazima Mungu atusaidie. Lazima tujue kuna misingi ya mambo tunayostahili kufanya nini? Kushughulikia. We need to deal with some foundations. With some foundations. Amen. Okay, mnaniangalia fani. Nasema lazima tushughulikie misingi.
Misingi mingine maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hata ni vizuri kudedicate watoto wako hata kama wamededicatiwa kanisa. It is good also to dedicate your children yourself as a parent. Na uge maundu maria mothe managirĩrĩria arĩa metagwo fulani family-inĩ ĩno matikamagirĩrĩria rĩngĩ. Hii inafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. Hatuna muda wa mambo mengi, lakini hebu andika hii. Andika, foundations are vital in every area of life. Misingi ni ya muhimu sana katika kila eneo la maisha. That cause evil foundations. Aha, andika hii. Namba ya kwanza ni kitu kinachoitwa idolatry, ibada ya sanamu. Watu wanapogeukia ibada ya mambo mengine isipokuwa Mungu wa kweli, wanaweka misingi isiyo sawa. Namba ya pili ni kumwaga damu isiyo na hatia, shedding innocent blood. Kama hawa vijana unaona wanatumwa, wanakuta mtu kwenye gate, wanampiga risasi anapoingia nyumbani jioni. Watu hao wanaweka foundation ya generations ambayo itakuwa si nzuri. Namba tatu ni laana, curses. Joshua alipochukua mji wa Yeriko aliulaani na akasema atakayejenga Yeriko aweke misingi ya ukuta wake na kifo cha mwanawe mzaliwa wa kwanza, na amalize ukuta kwa kifo cha mzaliwa wake wa mwisho. Na ilifanyika hivyo. Nenda usome katika Wafalme wa Kwanza 16 aya yake ya 34. Namba 4 ni uovu, wickedness. Katika family inaweza kulay an evil foundation. Namba 5 ni these are evil and broken covenants. Kuna covenants pengine ziliwekwa na hazijavunjwa, lazima tuzishughulikie. Namba 6 ni witchcraft na sorcery, uchawi na uaguzi. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka 22:18, thou shalt not suffer a witch to live. Biblia inasema afe huyo. Namba 7 ni dedicated locations. Kuna mahali kunaweza kulitolewa kwa sababu ya madhabahu na kufanyiwa dhabihu, hiyo inaweza kulay an evil foundation kwa family. Na nikasema namba 8 ni dishonor to family. Not family but dishonor to parents. Unapokosea wazazi heshima, unapowatendea wazazi uovu. Biblia inasema ucio ũnyũrũragia nyina kana ithe, ritho rĩake rĩkarĩrwo nĩ nderi, nĩ twana twa nderi mũkuru-inĩ mũthenya barigici. Mahali pengine Biblia inasema huyu anaye mdhihaki mama yake ama baba yake atumanĩrwo nĩ nduma mũthenya barigici. Kwa hivyo tunapokosa kuwaheshimu wazazi, tunaweka msingi kwa watoto wetu tutakaokuwa ni wa machozi. Okay, andika hii haraka. How do we deal with an evil foundation? How do we deal with an evil foundation? Tuliona Gideoni, kitu cha kwanza alimuinulia Mwenyezi Mungu madhabahu. In fact, ilikuwa kwa ushauri wa Mungu mwenyewe abomoe madhabahu na ainue madhabahu. Namba ya pili ni lazima tuulize maswali. Lazima tuulize maswali. Niseme hii tu ni siri ya kwetu. Nilikuta ya kwamba sisi tukitumia pombe maisha yetu yanaenda vibaya. Ingawa utaona watu wengine walitumia pombe, lakini maisha yao hayaendi jinsi maisha yetu yalivyoenda. Na nikakaa chini na mzee wangu, ninakumbuka kabla hajafa, nikamuuliza kwani kuna neno lilinenwa kuhusu pombe kwenye hii family? Nikakaa na mama nikamuuliza, na wakaniambia hakuna. But we did not augur very well. Uliza maswali yaliyopo na upate kujibiwa. Na kitu kingine, uwe mtu mwangalizi, be observant. Kitu kingine, uletee familia yenu toba, bring repentance. Kitu kingine, ask God for forgiveness concerning your family. Namba ingine ni kwamba you have to make renunciations. Lazima ukanushe na ukatae, ukisema utenganishwe na kitovu hicho. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord.
Nashukuru Mungu kwa ajili kuna watu ambao wanafunguka sasa na wanafanya mambo ambayo yalistahili kufanywa kitambo kwa reconciliations za families. We need to renounce. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine, we have to break every covenant that was made. Namba ingine ni kwamba we have to reconcile our people to God. Bwana Yesu asifiwe. To reconcile watu wetu kwa Mungu. Kitu kingine ni kwamba we have to dismiss every supervising priest behind the evil altar that was raised. Amen. Hebu sema kwa midomo yako, kila kuhani mwangalizi wa misingi miovu, leo kwa jina la Yesu tunakufuta kazi. Sema vizuri, tunakufuta kazi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. We dismiss every supervising spirit. Priest, sorry. Namba ingine ni kwamba we have to wage war in fasting and praying. Tufunge na tuombe kwa ajili ya jamii zetu, na Mungu wa milele atabadilisha hali. Mwambie jirani, kila msingi uliowekwa muovu kinyume chako tangia siku ya leo, Bwana ataushughulikia. Tikisa mtu, mwambie sitazuiliwa. Mwambie mtu vizuri, sitazuiliwa katika jina la Kristo Yesu. Every evil foundation, I'm saying every evil foundation that has been speaking against your progress, that has been speaking against your prosperity, that has been speaking against your advancement, leo hii kwa jina la Kristo Yesu, sikia neno la Bwana, ewe msingi, mbele tutaendelea katika jina la Kristo Yesu. Piga watu wawili high five, mwambie sitazuiliwa, sitazuiliwa. Mwambie jirani, mbele nitaendelea. Kuna mwanaume akiwa na gari alimgonga na kumuua mwanamke mjamzito, na hakusimama na hakuna mtu aliyeona. Msichana wake akasoma degree yake ya kwanza na akafanya masters, akawa na mipango ya kuolewa. Kabla ya harusi akagongwa na gari. Kijana wake akiwa ng'ambo, akawa amesoma, wanapojitayarisha mambo yake, naye akagongwa na gari na akafa. Watatu walipokuwa mzima, naye anataka kujipanga, yule mzee ndio siku moja alitokea kanisani akatubu dhambi ya kwamba alimuua mwanamke mjane na hakusema. Si unaona watu walitesa sana na sauti. Saa hizi sasa ndio wanaiachilia. Na hii sauti ndio kalamu yangu Kamau. Hii sauti ndio kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona ningekuwa nikiongea kwa urahisi sana. Gũkũ njugĩrĩirie kinya ndagũthũka kweli mahali. Okay. Kamau wewe. Okay. Praise the Lord. Yule mzee alipopeleka ile jambo kanisani wakaombewa na hiyo shida ikafanya nini? Ikaisha. Some foundations must be destroyed.
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Uliniumba ili